Leo tarehe 27 siku ya Alhamisi mwezi huu hapa wa 10 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Siku nyingine hii hapa tunakutana asubuhi na mapema hapa nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi mimi acha nianze kukuletea habari njema kabisa ambazo zimejitokeza siku hii hapa leo. Gazeti la Mwananchi wanakuambia maofisa uhamiaji wauawa wakisaka wahamiaji haramu, shilingi bilioni 47 kugawiwa wafanyakazi vyeti feki, adhabu ya familia yasababisha kifo, Kafu ACT Wazalendo zarusha lawama, bei ndogo ya korosho, ndege kizungumkuti, NSSF yaeleza sababu ya kutafuta mteja wa kumuuzia mradi huo ulio wanakwambia ulio gubikwa na madai ya ufisadi. Wabunge wasomi wazungumzia uamuzi huo na matokeo yake kabisa kule Kigamboni. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo. Majira wao wanasema kwamba ACT yaanika mbinu mkwamo wa korosho, Samia awapa raha wenye vyeti feki, anakwambia abariki warejeshewe michango yao ya mifuko ya hifadhi ya jamii kuanzia Novemba. Serikali ya onya waajiri watakavyowawekea vikwazo. Kuimarika kwa uchumi anakuambia kwa neemesha benki ya KCB. Anakuambia hapa LNG kuleta neema ya shilingi 16.5 trilioni kwa mwaka. Tanzania yaandika rekodi vita ya ubaguzi pamoja na kijinsia. Gazeti la Habari Leo hili hapo nakwambia 14,500 walioghushi vyeti kulipwa bilioni 47. EU yatoa bilioni 372 sekta ya fedha pamoja na uchumi wa bluu. Dr. Mwinyi aeleza minara 42 vitakavyokuza uchumi wa Tanzania. Anakwambia mamia wanufaika ukarabati wa barabara korofa halmashauri zote. Gazeti la Nipashe wao wanatupasha kwamba watumishi wa vyeti feki kulipwa mafao ni wanaondolewa katika utumishi waliondolewa katika utumishi baada ya uhakiki wa mwaka 2016. Serikali ya watengea mabilioni. Sekta ya benki yaimarika baada ya jangwa la COVID-19. Tunakwambia simulizi wanawake wale Loliondo waliogeukia mkaa kuikabili njaa. Uhuru wanasema Rais Mwinyi aeleza fursa ya minara ya mawasiliano. Korti kuu ya bariki kifungo cha maisha aliyekiri kubaka. Watumishi wa vyeti feki kurejeshewa michango. Nikwambia ni ile iliyochukua katika mifuko ya hifadhi ya jamii kupewa 5% kiasi cha shilingi bilioni 46.8 kutumika. EU anakwambia yaimwagia Tanzania msaada wa mabilioni ya fedha. Wamachinga wanakwambia Rais Mwinyi afungua milango ya uwekezaji pale Zanzibar. Samia awafuta machozi wenye vyeti feki. ACT kumradhi, ACT Wazalendo utitiri wa kodi tozo zao la korosho chanzo cha kunaambia kudumaza wakulima. Tanzania Korea kuimarisha sekta ya afya. Kinambatia waibua tuhuma mpya mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi. Moja kwa moja tunakamata gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia no Mayele no problem. Fei Toto airejesha Yanga kileleni, Nabi afikisha mechi 44 bila kipigo. Kaseja afanye uamuzi mgumu, anakuambia Kisubi arejesha mzuka polisi Tanzania, Autora ajitoa Simba pale Azam Simba, anakuambia ni mabao tu kwenda mbele. Tunakamata hili hapa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, wao wanatuambia Simba Azam mechi ya viwango, ufundi, makocha wakili kila upande upo vizuri, safu za ushambuliaji moto, mabeki anakwambia walambalamba. Basi tunakamata gazeti pia idhaa Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, wanatuambia kwamba Harmonize hatotumia nguvu kuitangaza album Simba Azam hakuna kulala, Simba Queens yapata udhamini mnono wa bilioni 1. Saido Mahali anakwambia waibeba Geita Gold.
Umeona magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna gazeti la Nipashe kama unavyoliona hilo, magazeti mengi wanakuambia wale watumishi wa vyeti feki, basi Samia anaenda kuwafuta machozi. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie asubuhi njema.